Hivi ni muda muafaka au ni mwanzo wa zama mpya hapa kwetu Tanzania? Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Wakati au muda ni kitu muhimu sana katika maisha yetu sote duniani kote. Muda hutuwezesha kufanya mambo mengi sana kulingana na maeneo tunayokuwepo. Muda hutuwezesha kufahamu tahadhari mbalimbali hasa katika mabadiliko ya hali ya hewa. Muda huanza na sekunde, kisha kuisogeza dakika mbele. Dakika nayo haikai kivivu tu, bali hujisogeza mbele zaidi na kuikaribisha saa. Hata hivyo, saa haikubali kuishia ilipo, nayo husonga mbele na kuileta siku moja baada ya saa 24 kutimia na kuifanya siku iwe siku kweli. Uhodari wa siku katika muda ni kutengeneza juma, na vile vile juma moja halikubali kuwa peke yake maishani mwake. Juma moja huweza kuhakikisha kuwa linaongeza wenzake watatu na kuwa wanne kwa ujumla. Majuma yakiwa manne basi hujiita mwezi mmoja. Pamoja na majuma kuwa manne na kujiita mwezi mmoja, mwezi mmoja huhisi upweke sana kuwa peke yake. Basi katika jitihada zake mwezi unahakikisha kuwa unaalika wenzake 11 tena, na wote kwa ujumla kuwa 12. Kwa pamoja hujiita mwaka. Mwaka nao kwa kuwa ndiyo mkubwa sasa, huamua kujigawa katika mafungu ya miaka 10 na kuwa miongo. Hata hivyo miongo husonga mbele, na ikiwa miongo 10 hukamilisha karne moja. Karne nazo hujigawa katika mafungu ya karne 10 ambazo kwa pamoja hujiita milenia. Katika kipindi chote hiki kunakuwa na zama mbalimbali. Zama hutokana na uwepo wa kitu fulani ambacho hujulikana na wengi zaidi na kuishi nacho. Kwa mfano, sasa tunasema tupo katika zama za ulimwengu wa kidigitali baada ya kuhama kutoka katika zama za ulimwengu wa analojia. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, mwaka 2000 ukiwa ni mwanzo wa karne ya 21 ulinakshiwa kwa kauli mbiu isemayo karne ya sayansi na teknolojia. Sijui karne ijayo itakuwa karne ya nini na nini. Katika maelezo yake hivi karibuni, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amenukuliwa akisema kuwa sasa kazi zinazohitaji ujuzi haziwezi kutolewa kwa kuzingatia kiwango cha elimu ya muombaji, bali ujuzi na umahiri wake katika kazi husika ndiyo utakaomfanya apewe kazi anayoomba. Je, huu ni muda mwafaka au ni mwanzo wa zama mpya Tanzania? Tukirudi nyuma miaka mingi sana iliyopita barani Ulaya, ujuzi wa mtu ulizingatiwa na kuheshimiwa zaidi. Wengi waliokuwa na ujuzi mbalimbali hawakuwa na kiwango kikubwa cha elimu, bali ni morali yao katika kujifunza mambo mbalimbali ndiyo iliwafanya wawe mahiri na hodari pia. Hata hivyo, kwa kuzingatia ujuzi haina maana kwamba watu wasisome tena. Kisomo kiendelee, kwani ni sehemu ambayo inatoa mwangaza katika kuendeleza ujuzi fulani. Inawezekana Mheshimiwa Waziri Mkuu anasisitiza masomo kwa vitendo zaidi, hasa masomo ya fani zinazohusu sayansi, lakini pia katika fani zingine. Kwa mfano, nchini Ufaransa mwaka 1792, ujuzi wa Claude Champ ulikuwa ni wa kutumainiwa na jeshi la Ufaransa. Claude yeye alibuni chombo kilichoitwa telegraph kwa ajili ya mawasiliano. Ujuzi wake ukawa ni heshima, ingawa wapo waliomuonea wivu. Ubunifu wa mashine na mitambo mbalimbali uliofanywa barani Ulaya na watu wa kawaida wasiojua hata diploma ya fani fulani umeinufaisha dunia kwa kiasi kikubwa sasa. Ujuzi na ubunifu wa Richard Trevithick umekuwa na manufaa makubwa sana kutokana na uthubutu wake tu. Richard Trevithick alifanya kazi kubwa kuunda treni, na sasa tunaona kuna treni hata za umeme.
Pamoja na mifano hiyo, haina maana kwamba watu wasisome. Hapana. Huenda ikawa ni muda mwafaka au mwanzo wa zama mpya hapa kwetu Tanzania au Afrika kwa ujumla. Kwa muda mrefu sasa, yamekuwepo malalamiko ya kwamba wahitimu wengi wa fani mbalimbali hawana ujuzi na fani walizosomea. Je, kazi ya mwalimu ni kugawa ujuzi au mwongozo wa kupata ujuzi na kuwa mahiri? Hata hivyo, ifahamike kuwa kupata ujuzi na kuwa mahiri katika suala husika siyo kitu cha siku mbili au tatu. Ni suala la maisha na kufuata falsafa ya kujifunza mambo mbalimbali katika maisha yako yote. Jifunze hasa yale ambayo unahitaji kuwa na ujuzi nayo zaidi. Maktaba zipo tele na zina vitabu tele pia. Ujuzi haupatikani tu kwa kuzungumza. Ikiwa ni muda mwafaka, basi unaotafuta ujuzi wafahamu kuwa ujuzi wanaotafuta hauna urafiki na mtu asiyeshughulisha bongo, ili kuyajua maarifa yale yamfanyayo kuwa na ujuzi huo. Ujuzi una urafiki kwa yeyote atakayetafuta namna ya kuujua na kuishi nao pia. Ikiwa ni mwanzo wa zama, basi tunapaswa kuwa vumilivu kama tunahitaji matokeo bora maishani. Zama za utawala wa Kijerumani hapa kwetu Tanzania, palikuwa na mkazo mkubwa sana katika shughuli zilizohitaji ujuzi zaidi. Kwa mfano, majengo mengi yaliyojengwa wakati wa utawala wa Kijerumani mkoani Tanga yalijengwa na vijana wadogo tu wazawa ambao walikuwa wakielekezwa jinsi ya kufanya na wakawa wanafuata na kuwa mahiri bila kuwa na shahada yoyote ile. Hata sasa wapo wazungu wengi ambao hawana shahada, lakini wana ujuzi mkubwa sana katika fani mbalimbali. Basi ikiwa kwetu ni muda muafaka au ni mwanzo wa zama mpya, tunahitaji kujidhatiti kwa bidii wa kutafuta maarifa mengi ili kuwa na ujuzi. Pamoja na kusema kuwa serikali haitazingatia kiwango cha elimu bali itazingatia ujuzi zaidi. Hii kwanza inachochea watu kujifunza zaidi ili kuwa na ujuzi na kuimarika nao na hatimaye kuanza zama za kuzingatia ujuzi. Katika bara letu ipo hali kwamba mwenye ujuzi fulani anaandamwa na mamlaka nyingi sana ambazo zingine ni bubu. Utitiri wa mamlaka huweza kupoteza ujuzi jamani. Mjini Tunduma, kijana Adam aliunda helikopta kutokana na ujuzi na umahiri wake uliobobea katika karakana, lakini aliishia kwenye mikwale ya mamlaka kadhaa bila kumpa motisha kumwendeleza ili baadaye aliletee taifa manufaa. Ujuzi haupatikani tu kwa maneno. Katika ujuzi hapa ni lazima tupunguze siasa, kwani siasa mara nyingi ni maneno matupu tu, yani kushindana nani anasema nini na kilichosemwa na nani kina manufaa na kipi hakina manufaa. Kupata ujuzi kunahitaji kujitoa na kujidhatiti kwa kina. Ni muda muafaka au mwanzo wa zama mpya hapa kwetu Tanzania sasa. Falsafa hii tuinawirishe na kuitumia vizuri kabisa, huku tukikumbuka kuwa ujuzi hupatikana kwa juhudi na maarifa. Tuyaendee maarifa kwa juhudi ili tuimarike katika ujuzi tutakao kwa manufaa ya taifa letu pia. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.